Ati unachukua tear gas, unarushia watoto wa shule tear gas, unagonga mwanahabari haga na kani ya tear gas. What kind of community policing enforcement are we really enforcing to these people? What kind of relationship we police officers are we trying to build between us and the raia? Ndo maana unapatanga chuki na kuanga ina grow each and every day. Juu ya vitu za ufala, mapolisi wanashinda wakidungadunga watoto wa shule, watoto wako form 3. Unakimbiza watoto wa shule tena ni wasichana. Hey! My guy, mimi kuna maufala zingine nasemanga Afande Deno hizi zafanya walai. Kama basi iko hivyo, wacha basi tuache kusema ni Kenya Police Service. Let's get this shit back to Kenya Police Force. Kama unaweza rushia watoto wa shule form 3 tear gas mziza, unagonga mwanahabari mwanamke haga na kani ya tear gas. Bana, unajua ujinga yufanyika, shit yufanyika, na Waswahili walisema ukiona ukuta hapo sijui imefanya nini, we jenga badala ya kubomoa. Eh? Hii ni kitu si wenyewe na si wenyewe tuko grown up, tunaona hii shughuli yenyewe mali unaelekea ni kubaya, na tunajaribu kukuchanua ndo ushape up vitu zako, lakini wewe unatuma polisi uende warushie watoto wa shule tear gas. Is that even humanity? Manze, we ni mnyama, upasi hata kuwa we ni baba ya mtu kweli. Uko na mtoto kwako kwa nyumba na unaenda kurusha watoto shule wakiperform art. Bana, hati niliona mkubwa fulani akiingia kwa gari na watoto wa shule, unaingia kufanya nini? Kusema tu kweli. Afande ni Deno, na mimi nitaendelea tu kupreach humanity, nitaendelea tu kupreach for community policy, nitaendelea kupreach for good relationship between raia na mapolisi. Tafadhali, tafadhali, tuache kushinda tukidanganya tunaenda kupiga mraia bure. Tuache kushinda tukidanganya tunaenda kurusha watoto tear gas bure. Come on, come on. Let's be human. Let's be human. Hii Kenya ni yetu bana. Hii Kenya ni yetu bana. Eh? Kenya ni yetu, si Kenya si yako peke yako bana, na tumekuja kuku advice ndo urekebishe.
I'm shooting this video to address someone by the name Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen, you are incompetent. Haujui kazi unafanya hapo hivyo. I even blame the person who employed you more than yourself. So right now, Afande Deno ameshikwa. Everyone knows Afande Deno. He's a good person, he's a good cop. He was doing his things around Nairobi. You guys transferred him to a hardship area because he was a good cop. Right now, you have arrested him. I was arrested. I've been arrested twice since the year started. I've spent a total of 10 days inside police cells just because of you. Just because you are using the police service vile wewe unataka. You are telling them to kill people. That power that you have is not permanent. And I'm calling upon the International Criminal Court to investigate this person. You're not above the law. Kenya sio yako ati you can just speak the way you want because umekaa hapo, uko na hizo power. You are calling for the release of Afande Deno. Yeah. The same thing you did to me is the same thing you're going to do to Afande Deno.
Oh my goodness, guys, that is very very sad. Ati hii Kenya yetu hakuna siku yenye utakuja kuongea ukweli ama hakuna siku yenye mtu mwenye anaongea ukweli atakuja kusikizwa. Okay, people always want a rise. So guys, kuna that Afande Deno, inasemekana kuwa alishikwa, na alishikwa kwa nini? Because alienda maandamano. And this cop, kama umekuwa mkimfuatilia, he have been against the government ama the police service. Okay, yeye huwa anasema okay, if maybe kama mtu amekosea, kama venye watu walikuwa wanaenda maandamano, if mtu amekosea ako na time at least ya ashikwe, Apelekwe kotini, akesi, na pia kama ni kufungwa afungwe, okay? Hakuna mtu mwenye anafaa auliwe tu juu ya makosa. So Afande Deno alishikwa, and guys, the sad news ni ati this is really really happening to a lot of people. Like saizi guys, nimetoka tu kuona this guy Chesoni, this blogger from Mombasa, kuwa alikuwa kidnapped, okay? Na after kukuwa kidnapped akakaa like for 4 days, na kutoka hapo yani amekuja hata hataki kuongea. Ye mwenyewe anasema saizi mahali yuko hii lile lile fear, hata hajui aseme nini, hajui aambie watu nini, yani anakaa tu anasikia tu ako na uoga vyenye amechapwa. And guys, mkimwangalia tu vizuri, yani amechapwa kama umbwa, yani ameachwa vilema, yani mwili amebaki na, oh my God guys, this is Kenya, okay? This is Kenya, and now the only person who can fight for us ni Mungu tu. Sisi wenyewe saa mahali tumefika hatuwezi, 'cause kama ni maandamano guys, from last year to this year, zile maandamano zenye zimefanyika hapa Kenya, ni too much guys. Nilisikia president akisema kuwa ati yeye hana shida, anaweza enda akafanya ukulima and whatever, lakini anauliza ataenda vipi, eh? Guys, can you give him the formula? Although I know he got the formula 'cause kuna msichana aliitisha pay bill. I hope mlisikia hiyo video. Huyo msichana alimwambia fanya hivi, tupatie hiyo pay bill, okay? Hiyo miaka 5 tukulipe yote, uende nyumbani, we are tired of you, okay? And guys, mimi sometimes I feel it's like not good to accuse Ruto, okay? Kwa sasa tutasema ati oh, Ruto alifanya, Ruto alifanya, of which sometimes we don't look on our side. Like hii maandamano yenye imefanyika guys, mi nilikuwa very very angry about it because watu sana waliibia watu wengine vitu zao. And guys, it's very sad kuona vitu za watu wengine zinaenda, watu wanakuja wanaingia kwa duka wanaibia mtu kila kitu, ati ukienda kufungua duka yao unapata hakuna kitu. Guys, it's very sad. So for me I take it like tuache tu kumblame sana Ruto. Pia sasa sisi tufike mahali tuanze kufanya kazi, kujitegemea kama Wakenya, and to push on, 'cause guys, this life, kama hung'ang'ani, kama upambani mahali huko, don't expect mambo mazuri ya kufuate. Saizi watu wenye wanakula vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri na wanafanya investment ni watu wenye wako na bidii sana, si watu tu hivi hivi, ni watu wenye wako na bidii. Na kama hauna bidii, my friend, shida itakugonga, shida itakugonga, yani utakuwa tu unakaa hivi, stress zinakuchapa. So it's good tuachane na vitu za wenyewe manzi, eh? Gari mtu ametoa huko sijui mafuta ya kupika, aende akauze, at least apate yako kwa faida, alafu hizo pesa zingine aende aongeze stock nyingine, na nyinyi mnakuja mnamuzia, mnabeba everything, yani mpaka stock, kila kitu mnabeba. It's very very sad guys, it's very very sad. So mimi kitu yenye naomba, may God have mercy on us. Na Deno the afande saizi mahali yuko ni Mungu tu anaweza msaidia. Mungu amprotect, Mungu kuwe pamoja na yeye, 'cause guys, it's very very hard when you are fighting for the nation ama when you are standing for justice, alafu sasa unakuja unashikwa, alafu unaenda kukuwa punished because of talking the truth. So and guys, again this guy Murkomen, ayayaya, huyu mtu yani guys, yani mtu mwenye hana huruma, of which I will not say ye alisema kuwa ni kuambiwa, aliambiwa. Aliambiwa. So kama ni kuambiwa aliambiwa, ye anafanya vyenye bosi wake amesema. So guys, msikie, saa hizi ukienda kumibia mtu kitu, just know risasi lazima utakula. So be very careful and acha ni tuache tu kusema ati kukufa tu like it's kitu rahisi. Wewe kukufa utakufa, familia yako ndio itabaki na shida, wakisema they wish they knew, wangekuongeresha. Okay, Yeah, but kama mtu anataka kukufa, okay, I hope Murkomen alisema mambo yenye ukienda kurusha mawe polisi, kugoga polisi, kumtemea mate, just know that you are on the long side. So guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Take care.